Karibu sana kwenye live na Superwoman. Karibuni wale ambao mna maswali kuhusiana na mradi wetu. Nimeona wadada ambao wanaulizia huduma zetu. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kuwapa majibu wale ambao mlikuwa na maswali ya huduma zetu. Karibuni sana. Okay. Haya, kwanza nataka ni share na wadau wetu changamoto ambazo tunazipata kwenye huu mradi wetu wa Wadada Center. Leo kuna wadada na leo ni wangapi? Leo kuna dada mmoja yani tumempatia feedback yake kwamba ni dada ambaye alikuwa anataka, amekuja anataka kulipwa kama professional. Professional kwetu ni 500,000. Lakini kwa muda ambao tumekaa naye kituoni hatujaona huduma za, yani hatuoni value ya 500,000. Kwa hiyo tulivyomwambia kwamba jamani, 500,000 hapana, huwezi kulipwa 500,000 kutokana na kwamba wewe sio mtu ambaye una vile vigezo, sifa za kutoa huduma ya 500,000. Akaamua aondoke zake. Mara nyingi watu wanaokuaga na expectation kubwa huwa tunawaambia kama wako tayari kupunguza matarajio yao na kuanza kwenye level za kawaida, either traditional dada au smart dada. Lakini wengine ndio unakuta wanachotaka ni hela. Yaani anakuja hapa tayari ana shida za hela, kwa hiyo anacho target yake anawaza hela nyingi, lakini uwezo wa kutoa hiyo thamani hana. Kwa hiyo leo kuna mdada mmoja akaondoka kituoni kwa ajili ya hiyo feedback kwamba yeye alitaka alipwe 500,000, lakini sisi tukamwambia hatuoni thamani yako ya 500,000. Ehe. Jana wawili tuliwaondoa. Tuliwaondoa kwa sababu sisi tunasema jamani, hizi kazi Mungu anatupa kwa ajili ya kutujaribu uaminifu na uadilifu. Sasa wanapokuwa hapa tayari wanaanza kuonyesha vitabia vya uongo. Ehe, kama hao wawili wa jana wote walionyesha tabia za uongo. Yaani kuna vitu vilitokea ambavyo wao wamevifanya, lakini unapouliza nani kafanya hichi kitu, anakataa. Sasa tunamuuliza, wewe hapa kituoni tu unaanza kutuonyesha tabia zako za uongo. Utakapoenda huko kwa bosi wako, ukienda huko kwa bosi wako itakuwaje? Kwa hiyo jana kuna wawili ambao tuliwaondoa, ingawaje sasa nafikiri wengi wanafikiri hatuko serious au wanachukulia poa kwa sababu nafikiri kwenye jamii yetu hizi kazi watu wanazichukulia ni yani wanazidharau, kwa hiyo wanazifanya hivyo kidharau dharau. Lakini baada ya kuona tuko serious tunaambia a, kwa kuwa umetudanganya, tuna imani kabisa hicho kitabia cha uongo utaenda nacho hadi kwa bosi wako, na sisi sio kitu ambacho tuna promote. Kwa hiyo ikabidi waondoke wawili, waondoka na machozi, lakini tukasema watajifunza, yani inabidi wajifunze. Aende akajiulize, hivi kwa nini sikuweza kupata ile fursa? Kwa nini niliondolewa pale? Kwa sababu nimedanganya. So anaweza akajifunza akaacha uongo au akaendelea na uongo wake, lakini atakapoendelea na huo uongo, ndio hivyo kwamba unakuta mtu anazunguka anazunguka anazunguka, ya unazunguka tu kwa sababu hupigi hatua, haupati fursa. Kwa sababu gani? Ya vijitabia ambavyo kwenye ule mwongozo wetu tumesema jamani, kuna hizi tabia za dhahabu, ni tabia ambazo Mungu wetu ametuasa kwa faida zetu. Mungu wetu ametufundisha kwa tabia zetu kupitia Biblia. Inatukataza kuwa waongo, msiseme uongo. Sasa wewe unafikiri ni kwa faida, unasema uongo kwa faida zako, lakini mwisho wa siku uongo hautakufikisha popote. Kwa hiyo kuna hizo nitaka nianze kwa kuzungumzia hivyo kwa sababu najua wadau wengi wanatusikia kupitia hii mitandao ya kijamii na wanakuja hapa kwa ajili ya hizi fursa, lakini chonde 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 chonde, tunachokisema sisi tunamaanisha. Tutakapokukuta na vijitabia ambavyo tunasema jamani, kwenye mradi huu marufuku, hatutaki watu waongo, hatutaki watu ambao ni wadokozi. Pia hatufanyi kazi na watu ambao ni wavivu, wanataka pesa ambazo hawako tayari kufanyia kazi. Tunamaanisha. Kwa hiyo utakapokuja hapa utakaa kwenye kituo chetu. Ndio maana wadada mnaona tunaishi nao tunaishi nao sio kwa sababu tunapenda tu tukae nao, tunakaa nao makusudi kwa sababu ya kuna vitu vile ambavyo havijifichi. Yaani kuna vijitabia tu, ukimpa mtu wiki moja wiki mbili utaviona. Okay? Kwa hiyo wale ambao mnataka kuja Kwenye mradi wetu jamani, hebu njooni basi mmenyooka, njooni mmenyooka, njooni na tabia ambazo ni tabia ambazo tunaelekezwa za, yani ambazo zinakubalika na watu. Wewe unakuwa mkweli na unakuwa mwaminifu na unakuwa mwadilifu. Mbona ni rahisi? Lakini wengi unakuta wanashindwa, hizo tabia zinawashinda, yani uongo uongo tu. Yani huwezi kuamini kama hiyo ya jana, mtu kawasha jiko. Tumeuliza hili jiko limewashwa na nani? Eti sijui. Yani aliyewasha jiko anasema sijui. Jiko tu ambalo sio hata sio kwamba ni kosa au nini, yani hujui. Sasa ikabidi tuwe serious. Tukasema hatuwezi kuwa na mapepo huku ndani au majini ambayo amekuja kuwasha jiko. Tunataka kumjua nani kawasha hili jiko. Kwa sasa ndio ikabidi, yani baada ya kuonyesha userious kwamba yani hicho kitendo tu cha jiko limewashwa na hakuna anayesema kawasha, nani kawasha jiko. Lakini sisi tukaichukulia ni big deal. Big deal, tunataka nani kawasha. Tujue kama kuna shetani kaja humu ndani kuwasha jiko. Ndio inakuja kujulikana kwamba aliyewasha ni fulani. Sasa tunamuuliza kwa nini unakataa? Yaani kwa nini hujasema mimi ndio nimewasha jiko? Oh, samahani mimi sijui nini. Yaani ujinga ujinga tu. Sasa samahani ya nini? Yaani unakataa sijawasha jiko. Baadaye ukiona watu wote wameshasema jamani huyu ndio kawasha, huyu ndio kawasha, ndio anakubali. Ah, tukasema hizi tabia hapana. Uongo wa level hii, yaani unawasha jiko unasema sio mimi nawasha. Anyway, kwa hiyo jamani vitabia hivyo sio vizuri. Sio vizuri. Mimi na mwezi na wiki 2 tangu nitoke Wadada Center, nipo bweni napiga kazi. Mbweni au bweni? Namuomba Mungu nimalize mkataba. Sawa Jojoi, unaitwa Jojoi? Hongera. Hongera sana, pambana, piga kazi. Mwongozo unao? Eh? We ni wa level gani? Huu mwongozo ni muhimu sana. Unaenda kulala? Really? Muda ushafika? Haya, good night. Haya, good night. Mwongozo unao? Umesikia hizo tabia tunazosema jamani? Eh? We ni smart dada. Haya, ujitahidi ukifanya kazi kwa mwongozo huu mwaka ukiisha uwe professional dada. Sawa eh? Fanya kazi kwa uadilifu, kwa uaminifu, kwa bidii, lakini zaidi sana kwa maarifa. Sasa maarifa huwezi kuyapata usipojifunza. Okay? Lazima ujifunze, ujue mabosi wanataka nini. Mimi nimewasaidia kwenye mwongozo huu, nimewarahisishia mambo ambayo mabosi wanataka. Okay? Mabosi wanataka kazi zao zifanyike kwa level fulani ambayo ukiweza kufanya hivyo unalipwa 500,000. Okay? Unalipwa 500,000. Kwa wale ambao ni ma-traditional basi angalau ulipwe 300,000 hivyo. Ni shilingi ngapi huo mwongozo madam? Huu mwongozo kwa watu walioko kwenye mradi ni 50,000. Kwa kama uko nje ya mradi wetu ni 100,000. Lakini ni 100,000 ambayo unaanza kuingiza 300,000 kwa mwezi, 500,000. Kwa hiyo ukiangalia mahesabu yake unaona kabisa yani it's nothing. Ukipiga hesabu hizo kwamba unawekeza, huu ni uwekezaji jamani. Sio makaratasi, sio kitabu, huu ni uwekezaji. Kama uko nje ya mradi wetu unawekeza 100,000 tu, lakini 100,000 yako itakuzalishia mara ngapi? Okay? Utaanza kulipwa 300,000, utaenda 500,000. Ya, piga hizo hesabu kwamba ulitoa 100,000 lakini kwa mwaka ukilipwa 300,000 tatu utakuwa umeingiza shilingi ngapi? Au ukilipwa 500,000 tano utalipwa shilingi ngapi? Kwa hiyo piga hesabu za staili hiyo. Otherwise utaona hiyo 100,000 mbona nyingi? Nyingi, lakini utabaki hapo hapo traditional. Utaendelea kufanya kazi hizo hizo miaka na miaka kwa bei hiyo hiyo, uongezi uongezeki, ulipwi zaidi. Haya, superwoman wangu, gharama kwa kituo ya professional dada ni how much kwa sasa? Sijaelewa unauliza gharama gani sasa hapo? Mshahara. Mshahara wa professional ni 500,000. Kama unauliza gharama ya mshahara wa dada. Unapokea wadada. Unapokea wadada. Unauliza swali, si ndio? Ya wadada wanakaribishwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi hizi za malezi, usafi na mapishi. Isipokuwa wadada wachapakazi.
Sio wavivu, sio waongo waongo. Ndio nimeanza video ya leo kwa kuelezea kuna wadada wawili jana tumewaondoa kituoni kwa sababu ya tabia za uongo. Yaani mtu kafanya kitu alafu sio kitu cha kwamba tu, yani angepigwa au angefanywa nini, alitakiwa tu aseme jamani, mimi ndio umewasha, nani kawasha jiko? Mimi ndio nimewasha jiko. Lakini nani kawasha jiko? Kila mtu sijui, sijui, sijui. Baadaye katika waliosema sijui, mmojawapo ndio amewasha jiko. Sasa kwa nini unadanganya? Yaani kwa nini unadanganya? Kwa nini kusema kama wewe ndio umewasha jiko? Imagine. Kwa hiyo usiwe na tabia hizo za kona kona. Unapokuwa unashindwa kuwa na nidhamu ya kitu kidogo, ina maana hata kwenye kikubwa wewe utakataa. Ukishindwa kusema mimi ndio nimewasha jiko na jiko umewasha wewe, unaweza likatokea jambo kubwa na usiseme. Sasa hao watu hatuwataki kabisa, kwa sababu waajiri wengi, waajiri sio wengi, wote hawataki watu waongo. Hakuna mtu anataka kuishi na mtu muongo. Bora useme ukweli hata kama umeharibu kitu. Yaani mtu yuko radhi kukusamehe kwa sababu ile umekuwa mkweli na mwaminifu kusema jamani, bosi, hichi kitu kimetokea kwa bahati mbaya. Atakasirika mtu kama ni kitu chake umeharibu, lakini kuna trust utaijenga kwamba huyu mtu ni mkweli. Kwa hiyo mnapokea wadada, ndio tunapokea, lakini kwa kweli wadada wanaokuja Wadada Center lazima wawe wamenyooka. Hatutaki wadada wa kona kona. Mwingine ambaye leo kaondoka ni mtu ambaye yeye anang'ang'ana, anataka 500,000. Una ujuzi wa 500,000? Una thamani gani ya 500,000 ndugu yangu? Acha thamani yako iongee, sio wewe useme mimi nataka 500,000. Yaani wewe ulazimishe nataka 500,000. Ah ah, pesa hazipatikani hivyo. Mimi nimeshawapia, shawatengenezea mwongozo. Unataka kulipwa zaidi, alafu wala mtu hangaiki hata kujishughulisha basi kusema kama nataka 500,000, ngoja niwekeze 50,000 nijifunze hivi vitu vilivyowekwa huko ambavyo mabosi wanavihitaji, sawa. Kwa hiyo nitalipwa hiyo 500,000, zitarudi mara ngapi? Zitarudi mara nyingi za kutosha tu. Imagine ukawekeza kwenye mwongozo huu wa 50,000 alafu ukapata hiyo kazi kwa 300,000 au 500,000, utarudisha 50,000 ngapi? Na hapo unazidi kupanda thamani. Sasa watu hawataki kujifunza, hataki kupata awareness yoyote, anachotaka ni pesa. Yani yeye anajiwekea tu mimi ni wa 500,000. Wa 500,000 ipi bwana wewe? Unaijua 500,000? Kazi za ndani Tanzania. Nimeishi na wewe, nimejifunza mengi sana na amenisaidia hapa nilipofika. Ubarikiwe mwaya. Haya, nani wewe unaitwa? Maana huku majina yenu feki. Wewe ulioishi na mimi nani nisiyekukumbuka? Hiyo kweli dada, kiburi ndo kinakwamisha watu vibaya mno. Ndio maana nawaambia hapa kuwasaidia, hapa kuwasaidia. Wanakuja na maviburi wakati ujuzi wenyewe haukujenga. Mtu kisa una miaka mingi, kwa sababu umeshafikisha miaka 30, 35, unajiona wewe ni wa kulipwa 500,000. Katika umri wako hukujenga thamani. Yaani ndio huo muda naambiaga wanawake wanawekeza zaidi kwenye kutanua miguu badala ya kutanua akili na ujuzi. Hasa usipokuwa umewekeza kwenye ujuzi na maarifa, hata kama una miaka 40, 45, we utakuwa tu ni mtu wa kulipwa 50,000. Yaani thamani yako inakuwa ni ya chini sana kwa sababu hukuwekeza. Ndio maana wasichana na washauri, muda huu wewe ni binti, wacha kukimbizana na wanaume. Wanaume watakuchakaza, watakuchosha. Wekeza, kimbizana na knowledge, maarifa. Wekeza kwenye ujuzi, ujuzi utakulipa. Yaani ujuzi utakulipa. Yaani watu watakutafuta kwa gharama yoyote wakulipe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujuzi wako. Ya? Kwa hiyo jamani, wekezeni kwenye ujuzi. Msije hapa mkatukasirikia, mtu ananuna kisa umemwambia yeye level yake sio ya 500,000. Sasa kweli wewe sio level ya 500,000, mimi siwezi kuharibu brand yangu. Namwambia bosi, huyu dada ni level za professional, wakati nakuona kabisa huna level yoyote ya professional. Hapana. Mimi mwenyewe najivunia. Yaani akija professional ukweli, mimi mwenyewe najisikia proud kusema jamani, yani hii namba ni nyingine, hili ni jembe. Na kweli bosi anapokuchukua kwa level hiyo ya professional, alafu ukaenda ukamfanya maajabu, ule ujuzi wako ule ukauonyesha. Yaani mtu kwanza mimi mwenyewe ananiletea wateja zaidi. Lakini ninavyokupeleka mahali eti ni wa 500,000, alafu mtu anasema bora hata dadangu namwagizaga kijijini huko.
Wewe huoni kama mimi unaniharibia biashara? Aku, nakwambia vizuri, huna cha 500,000 wala 300,000, wewe ni bonge la traditional. Nenda huko kajifunze kazi kwanza, ndio uje hapa useme unataka kulipwa zaidi. Hasani walevi yani, sijaelewa. Nauliza kazi za kwenda na kurudi zipo? Zai hazipo kazi za kwenda na kurudi. Ila mabosi ni changamoto Dajoi. Hakuna bosi yote ana changamoto. Nyie mnaotaka pesa bila kuwa na ujuzi ndio mnaopata hizo shida. Yaani unataka pesa nyingi, ujuzi wako mdogo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile utakapofika kazini, si unakuwa unafanya kazi kikawaida na bosi wako anataka ubora. Kwa hiyo hapo lazima muwe mnapishana. Kwa hiyo unakuta bosi anaona hiki hakijafanyika vizuri, hiki hakijafanyika vizuri, hiki, yani kila unachokifanya yeye kwake anakiona hakijafanyika vizuri. Sasa hiyo sio shida ya bosi, hiyo ni shida yako, kwa sababu unashindwa kutoa ubora. Shida ya bosi ni moja, kwamba yeye naye anataka kulipa watu bei rahisi. Mabosi wengi ambao mnagombana na wadada kwa sababu za ubora mdogo wa kazi, yani una dada yako lakini quality yake ya ubora ni ndogo. Shida sio dada, shida ni kwamba we nawe unataka kulipa watu hela ndogo. Kama unataka dada ambaye anakupa ubora unaotakiwa, lipa watu vizuri. Wapo wadada wazuri ambao akija hapo uhitaji kuongea, uhitaji kupiga naye kelele. Sasa shida ni kwamba mnataka muendelee na ule utamaduni wa kulipa wadada wa 50,000 50,000 kisa ni dada wa kazi za ndani. Hakunaga hata sababu ya msingi kwa nini hutaki kumlipa dada hela nzuri. Yaani hamnaga sababu ya msingi, ni kwamba tu yani ulishadharau kazi za ndani ambazo wewe mwenyewe kuzifanya uwezi, eh? Wewe mwenyewe bosi kuzifanya kazi za ndani uwezi, lakini kwa kuzidharau hujambo na kumdharau huyo anayezifanya. Kwa hiyo unataka umlipe kipesa kidogo, eh? Yaani unakuta jitu lina hela, angeweza kuweka professional hata watatu nyumbani, kila idara na mtu wake. Idara ya malezi professional wake, idara ya mapishi professional wake, idara ya housekeeping usafi professional yake. Kuna mtu ana huo uwezo, lakini kwa sababu tu kichwani kwake yale mambo ambayo tuliongea asubuhi, imani, yani imani ilishamuingia kwamba dada wa kazi ni mtu tu wa kulipa 20,000. Kwa hiyo yeye anaendelea kutafuta hao 20,000. Matokeo yake ni visukari, ni pressure, huna raha, huna amani. Unapokosa hiyo raha na unakuwa na mastresi, mwili unazalisha zile homoni ambazo zinakuzeesha. Hasa unatafuta hela ya nini? Mwisho unakufa na hela zenyewe, wanakuja wajinga wajinga tu ambao hawajui hata ulizitafuta kwa uchungu kiasi gani, wanajirarua huko, naenda kununua marenji na manini na manini. Wewe uko unajibana, hutaki kukaa vizuri, kuweka watu ambao watarahisisha maisha yako. Pesa ni kifaa, ni kitu cha kukurahisisha, yani ni tool, kitu ambacho kinatakiwa kirahisishe maisha yako. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kutoa elimu hapo kwa wewe uliosema ila mabosi ni changamoto. Kuna kitu ambacho nyie wote wawili mna changamoto. Changamoto ya dada ambaye anasema bosi ana changamoto, we uwezo wako ni mdogo, una uwezo mdogo, kwa hiyo kuza ujuzi. Ukikuza ujuzi hutaona mabosi wana shida. Na mabosi ambao mnapambana na wadada, mna visukari, mnapata visukari, pressure na wadada wa kazi, muache tabia kuendelea kulipa wadada wale wa kizamani. Hii mambo ya kuagiza sijui kwa dalali gani, sijui kwa mkoa gani, sijui kijiji gani, ondoka huko, maisha yamebadilika. We bado unataka kuendelea na mambo ya mwaka 47, sasa hivi unatumia smartphone macho matatu. Unataka kuendelea na utamaduni wa mama yako na baba yako ambao hawakuaga hata na simu enzi hizo, zamani hizo. Haya, nimewapa elimu iwasaidie. Kwa hiyo hizi ni nywele zako? Hapana. Samani anti, uliwashitaki wale waliokuwa wanakusema vibaya? Hapana, nimewachamba tu wakae wajielewe. Mbona kazi za kiume hatuoni? Wanaume wavulana wanaiba kwenye hizi kazi za kiume, wenyewe wameharibu soko. Tuliwapeleka peleka sehemu za kazi, wengi wameishia kutuangusha. Hatujapata sifa nzuri kwa wavulana.
Kwa hiyo nyie wenyewe ndio mnaharibu soko lenu. Mkija huko mnakuja na matarajio makubwa, ukiwekwa kwenye kibiashara cha mtu unaiba. Eh? Hiyo tabia sio nzuri. Kwa hiyo matokeo yake wamefukuzwa, wameishia kupelekwa polisi. Sasa ni mambo gani haya? Kwa hiyo wavulana wana tamaa. Sisemi wasichana hawana tamaa, lakini kwa wavulana, kwa sababu mara nyingi hizi kazi wanaenda direct kwenye maeneo ya biashara, imekuwa ni shida. Ila wengi wanakuangasha na shukurani hawana. Kivipi? Sijaelewa. Nakupenda, thank you sana. Hapo umenikosea nini? Nimekosea nini? Nimekosea nini? Daje, nakupenda, unaongea ukweli. Yaani ushaambiwa ukweli utakuweka huru. Sasa unataka nini tena? Mi kona kona, yaani toka nigundue ukweli unamweka mtu huru, sihitaji kukata kona. Yaani mimi ni ukweli, kwa sababu najua hakuna anayeweza kupingana na ukweli. Du, wametuharibia soko sana, wacha tupambane na maisha magumu ya kijijini. Yaani kweli, ni kweli kabisa ndugu yangu. Yaani mtaji mkubwa wa mwanadamu ni uaminifu. Mdogo wangu, popote pale ulipo, wewe kuwa mwaminifu, utajenga brandi yako nzuri na Mungu atakufikisha mbali sana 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 sana. Uaminifu. Sasa wengi huu mtaji hawana, wanakuja na mavyeti yao, wametoka vyuoni, wamemaliza degree, wana mavyeti, lakini vyeti ambavyo havina maadili, vyeti ambavyo havina uadilifu, vyeti ambavyo vimejaa kona kona, ujanja ujanja, hakuna, hauwezi kutoboa, huwezi kupiga hatua. Ni afadhali mtu ambaye ni mwaminifu ambaye hana cheti kuliko mwenye cheti na ana cheti, ana maarifa ambayo hayana uadilifu. Yaani huyo mtu ni hatari, ni hatari, hafai. Kwa hiyo kinachoangusha vijana ndio hicho, wana vyeti ambavyo havina maadili na uadilifu kazini. Kwa hiyo wanajikwaa mno. Jamani, okay. Na leo sina muda wa kusuta mtu, wapumbavu wote nawachunia. Naongea na watu wanaoongea ishu za maana leo. Umefanya dada wa kazi Tanzania aheshimiwe, ila wengi wanakuangusha. Oh, ndio ulikuwa na maana hiyo eh? Ya, sasa ni kweli, ila unajua mabadiliko ni mchakato, sio kitu cha muda mfupi. Ehe, kwa hiyo sekta hii ya kazi za ndani inahitaji muda, yani inahitaji vizazi fulani waweze kuja kuelewa haya mafundisho tunayowapa. Inawezekana wasiwe hawa, unajua ni kama wana wa Israeli ambao Mungu alikuwa amepanga kuwakomboa, kuwaokoa kutoka utumwani, lakini haikuwa rahisi kihivyo, ni mpaka kizazi kilichofuatia ndio waliweza kufika kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo inawezekana hawa wa sasa ambao wenyewe tu tayari kwenye fikra zao hawaioni kazi ya ndani kama ajira rasmi, kama kitu ambacho anatakiwa kukifanya kama ibada, kwa sababu neno la Mungu linatuelekeza kufanya kazi kwa uaminifu, fanya kana kwamba unamfanyia Mungu na sio mwanadamu. Kwa hiyo ukiwa unafanya kazi yako kama ni Mungu ndio kipimo, utakuwa mwaminifu, utakuwa mwadilifu. Lakini sasa wengi wanafanya kukomoana, wanafanya yani, anamfanyia kazi bosi wake kumkomoa. Sasa huwezi kubarikiwa. Kwa hiyo wachache watakaoelewa na kubadilika wataona tija, wataona faida, lakini mi naamini hii ni mbegu ambayo kizazi kinachokuja huko mbeleni wataweza kuitumia hizi platform za kazi za nyumbani kama sehemu Za kupractice uaminifu, ukweli, uadilifu, uchapakazi, na Mungu aweze kuwafungulia hatua zinazofuata, kwa sababu hivi vitu vimeanza miaka na miaka. Akina Yusufu ni sio watu wa leo. Tunasoma stori za akina Yusufu ambao walienda kufanya kazi za ndani, lakini sifa kubwa ya Yusufu inayotajwa pale ni uaminifu. Hata pale ambapo yule mama alitaka kumbaka na kumshawishi kwenye hayo mambo, alisema alisema siwezi kumtenda Mungu dhambi. Yaani yeye hakuangalia kwamba nitamkosea bosi wangu wa kiume. Alisema nitamkosea nani? Mungu. Na hiyo ndio kanuni, ndicho kinachoelekezwa kwenye neno la Mungu kwamba fanya hiyo kazi kama unaifanya kwa Bwana, sio kwa mwanadamu. Sasa tayari tunaona mifano ya kina Yusufu na Mungu alikuja akawanyanyua kutoka kuwa mahouseboy, watumwa, wafungwa wa gerezani mpaka wanakuja kuwa mawaziri wakuu. Kanuni za Mungu hazibadiliki, ni zile zile, ziwe zilifanyika huko enzi na enzi na mpaka sasa. Manake Mungu anasema ni yule yule jana, leo na milele. Kwa hiyo mi naamini kwamba kwa sasa tutakuwa tunaweka mbegu, wako wachache ambao watatusikiliza, watazifanyia kazi na wataona matokeo. Lakini wale ambao watashupaza shingo zao, wala sio kitu cha ajabu, ni kawaida, kwa sababu wapo walioshupaza shingo pia hizo zamani huko na waliangamia. Na Joy, mbona za kwangu husomi jamani? Zipi hizo? Haya. I was asking huduma ya professional dada kwa kituo ni 750,000. Professional ni 1,000,000. Ni 1,000,000 kwa kusubiri wiki 8. Kwa hiyo zikianza kushuka wiki, ukisubiri wiki moja inakuwa double, na ukitaka ndani ya masaa 24 inakuwa double ya express. Kuna mtu kasema sisomi message yake. Naomba kazi. Kazi zipo, ila uje huku, uje kikazi, usije kivivu. Uje kikazi. Ukija kikazi hapa kwa Superwoman, kazi utapata ndugu yangu, na maisha utayaona mazuri. Ni kweli kabisa da Joyce, tuko pamoja. Nakupenda, Mungu azidi. Amen. Kwa kupeleka mbali. Shukran sana, Amina. Je, naweza kufanya kazi bila kurekodiwa na kupostiwa? Hapana. Hapana kabisa. Huwezi kufanya kazi kwenye mradi wetu bila kurekodiwa na kupostiwa, kwa sababu kwanza hiyo ndio, yani kupostiwa, kurekodiwa kwetu sisi, hiyo ndio strength. Yani watu wengi ambao wametufahamu, wawe ni wadada ambao wanakuja kwenye mradi, wawe ni mabosi ambao wanakuja kwa ajili ya kuhitaji hiyo huduma, wametuona kwenye hizi content. Sasa wewe ndugu yangu unataka kuja kujificha ficha, kwa nini uje kwenye huduma ambayo wewe mwenyewe umeiona kwenye mtandao? Tusingekuwa tuna rekodi, wewe ungeionaje? Tuanzie hapo kwanza. Wewe ambaye hutaki kurekodiwa na unamhofia nani kwanza? Kabla sijafika huko kwenye unamhofia nani, kwanza wewe jiulize, sisi hii huduma tungekuwa tunaifanya kwa kuficha, tusingekuwa tuna rekodi. Wewe saa hizi ungetujulia wapi mpaka useme unatamani uje? Unatamani kuja, maana ndicho unachokisema. Naweza kuja kufanya kazi bila kurekodiwa na kupostiwa. Kwa hiyo unataka kazi ila hutaki kuwa sehemu ya content zetu. Tusingekuwa tunafanya content ndugu yangu, ungetujulia wapi? Jibu ni kwamba usingetujua, si ndio? Eh? Hata hizi hawa mabosi tungewatoa wapi? Tusingekuwa tunaweka ushahidi. Wanasema uaminifu unahitaji ushahidi. Sisi tunaposema tuna train wadada, lazima tuonyeshe ushahidi. Tunawatrain vitu gani? Tunawafundisha nini? Tunawaelekeza nini? Ni ushahidi. Sasa kinachowafanya hao mabosi mpaka wanatoa hela zote hizo, wanalipa hela nyingi, wanawalipa nyinyi mishahara mikubwa sana, tofauti na sehemu nyingi. Huko wadada wa kazi bado wanalipwa hizo 50,000 sijui 30. Okay, wamezidi sana laki, lakini huku Wadada Center hela ndogo ni 150,000, 300,000, 500,000. Wewe unafikiri mpaka mtu aamini atoe hela yake aseme kweli nachukua dada kwenye hichi kituo kwa gharama hizi, na bado hapo hujaweka gharama za huduma. Sisi gharama zetu za huduma za mwaka Zimechangamka kidogo. Okay, kwa sababu sisi kazi yetu sio kukupa dada tu na kuishia hapo. Kazi yetu ni kukupatia dada na kuhakikisha huyo dada anaendelea kutoa huduma nzuri. Akizingua na sisi tunamzingua. Yaani ukizingua tunazinguana. Ukituparua tutaparuana. Sasa si hatutaki hiyo stress iende kwa mtu ambaye ametoa hela yake nyingi kwenye kituo chetu na bado anakulipa mshahara mkubwa alafu tukampe stress? Hapana. Sasa kama tunawapata hawa watu ambao Mungu anatuletea, tunamshukuru Mungu. Mungu anawaleta watu ambao wako tayari kufanya huduma na sisi, wanawalipa nyie vizuri na wanatulipa kituo vizuri. Umeona? Sasa kwa nini tuanze kujificha ficha? Hapana. Sasa cha kukusaidia wewe na wenzako wote ambao mnapendaga kujificha, hii ni ile mnasumbuliwa na ile kitu ya kujali sana watu watasema nini. Hicho ndio kinachowasumbua, hakuna kingine. Kwa sababu why uogope kurekodiwa na kupostiwa? Wewe unadili na maisha yako, wewe unapambania maisha yako, unapambania hatima yako. Why uogope, uhofie kama kweli ni kitu unachokifanya ni cha halali, unatafuta hela yako ya halali, kazi unayofanya ni halali, okay, kwa faida yako, kwa ajili ya kujenga hatima yako. Unajali vipi eti kurekodiwa na kupostiwa kwa kitu kinachokupa tija? Ingekuwa ni sehemu ambayo mnakuja kujidhalilisha, mnakuja kuuza miili yenu, mnakuja kufanya ukahaba, uzinzi, yani yale mambo machafu machafu, ungesema kweli nitaweka wapi sura yangu? Yani kwa nini nikaweke brand yangu ichafuke kwa kazi ambazo sio halali? Nyinyi mnakuja kwenye kazi za malezi, mnaenda kulea malaika, watoto wadogo ni malaika. Mnaenda kufanya malezi, kazi nyeti kabisa kwenye familia. Familia ndo serikali namba moja duniani ambayo Mungu ameipa cheo kikubwa sana, family. Sasa wewe unaenda kwenye familia kulea, alafu eti unaona aibu kwamba eti nitarekodiwa, nitapostiwa. So what? Nikirekodiwa, nikipostiwa, nafanya kazi za nyumbani, nahudumia watu, napata hela yangu ya halali. Kuna yani, so what? Atakaye niona nijali kwa sababu gani? Ananisaidia nini huyo mtu ambaye nitakuwa namhofia mpaka nishindwe kujenga future yangu, mpaka nishindwe kufanya kazi zangu za halali? Namhofia nani? Eti akiniona nimepostiwa kule Wadada Center, eti unapata gagasuko la moyo, unapata stress, unapata pressure. Yani hicho ni kifungo, hilo ni gereza kubwa. Of course naelewa ni gereza kubwa sana ambalo watu wengi wamefungwa huko. Yani wengi wangeweza kubadilisha maisha yao by now toka wameuona huu mradi, ila tu hicho kipengele cha kwamba akiwaza akija hapa kuna content atarekodiwa, atapostiwa, anaishiwa nguvu, anaparalyze, anaendelea kukaa kwenye umaskini. Kwa mpaka sasa hivi wenzio wameshakusanya mamilioni ya pesa, wako kwenye biashara zao, wana enjoy maisha. Wewe bado unachoogopa ni kwamba nikienda pale nitarekodiwa, nitapostiwa. Utakufa na umaskini wako ndugu yangu. Maisha haya unatakiwa ujipambanie. Wengine, oh, mimi na ndugu zangu wengi wana uwezo sijui nini, wataniona huko. Wana uwezo, huo uwezo wao umekusaidia nini? Yaani kama una ndugu yoyote ambaye ana uwezo na hajakusaidia, huyo sio ndugu yako. Na yeye mwenyewe mpaka amefika mahali alipo, na yeye kuna mahali aligangamala, alipambana, akajijenga, akafika pale. Eti unasubiria tu aje akupe hela za bure, akupe tu mtaji from nowhere. Wewe ushawahi kujiuliza yeye mtaji alitoa wapi? Alihangaikaje akaupata? Kwa nini wewe unataka tu mtaji wa mteremko? Eh? Kwa hiyo acheni ushamba na ujinga na upumbavu wa kuogopa watu watanisemaje, watu watanionaje. Watanionaje? Si unajenga hatima yako? Si unajenga maisha yako, si kwa faida yako? Haya, nafikiri utakuwa umesaidika wewe uliouliza hilo swali eti nataka kazi lakini kwani lazima nipostiwe? Bibi, hapa lazima upostiwe. Hapa ukija lazima upostiwe tena, uhakikishe kabisa ukija hapa umenyooka. Ukienda kufanya mambo yako ya 44 meusi meusi pia utapostiwa nayo. Ukienda kuleta yale mambo ya udangaji kama ya shoga Kidawa Rehema utapostiwa nayo. Ukienda kuleta ujeuri ujeuri utapostiwa nayo. Kwa hiyo cha muhimu, ukija hapa njoo ujenge brandi nzuri. Kuna wadada wengi wazuri ambao tumewaposti wamejenga brandi nzuri, mabosi bado wanawalilia, wanawahitaji. Ni brandi nzuri jamani. Nenda kafanye kazi nyumbani kwa mtu, toka pale watu wanalia machozi, wanasema jamani, udada tutamtoa wapi kama huyu? Hizo ndio baraka zenyewe, na sio unaenda nyumbani kwa mtu ukikaa mwezi anaona kama anajinamizi nyumbani, Anakutimua na kufukuzia mbali, kisa ujeuri, ujuaji, huna lolote, huna hela, huna nini. Ujeuri wa nini ndugu yangu? Unakuwa na ujeuri ukishakuwa na maisha yako, hmm? Ukishakuwa na maisha yako na biashara yako na nini, hapo unaweza sasa ukawa na ujeuri wako, lakini unaleta ujeuri kwenye nyumba za watu, kwenye ajira huku unaleta ujeuri, unamletea, unamjeuria nani? Ah, haya, mwenye masikio na asikie. Kwa hiyo huku ndugu, kama unataka kurekodiwa usikanyage, okay? Na kwa wale ambao mnakuja, basi naomba mje na tabia njema, ili nini, mrekodiwe kwa mazuri. Mi sipendi hiyo tabia ya kwenda kuonyesha, kwa sababu mimi itabidi nikuweke kwenye content, kwa sababu na mimi nalinda brand yangu. Matabia yako machafu yasije yakaniharibia mi brand. Ndio maana yani kila content lazima niiweke, mbaya nzuri, zote naweka hapo, okay? Zote naziweka hapo ili nini, ijulikane nani ni nani, watu wenyewe wajaji kwamba okay, Joyce Kiria ni huyu, Wadada Center ni hii, mdada mwenyewe ni huyu. Ehe, umeona hivyo. Natoka nimeanza kufanya hivyo, wale waliokuwa wanaona kama sisi tuna namna gani tunafanya na hawa wadada, siku hizi tumewakata midomo, hakuna anayeongea lolote, kwa sababu ataongea nini? Content ndio hizo tunaweka. Wenyewe mnajaji wenyewe, mnaona kabisa dada mjeuri mnamuona, dada anayejitambua mnamuona, mtu ambaye ameingia saini akasema jamani, naenda kufanya kazi mwaka, halafu unafika sijui miezi mingapi mingapi anataka kukimbia hivyo. Lakini tumeshawawekea pia kibano kwamba ukienda kazini usipomaliza mwaka pia tuna penalty. Tutachukua kile kidhamana chako kile kihela chako ambacho ni dhamana ambacho unatakiwa kuja kukichukua mwaka ukishaisha. Ukimaliza mkataba unachukua hela yako. Lakini ukaishia njiani, ndugu yangu, mbona tutaparuana? Ndio hiyo tunasema ukituparua tutaparuana, ukituzingua tutazinguana. Okay? Kwa sasa hivi no stress. Yaani kila mtu anapata kila anachostahili. Biblia inaita hukumu ya haki. Kila mtu anapata hukumu yake ya haki anayostahili. Kwa hiyo mambo yanaenda. Kwa hiyo kwa wale ambao mko tayari nyie karibuni, lakini mkija huku kwa Superwoman jamani, mje mmefanyaje? Mmejipanga, mmenyooka. Sijaelewa vizuri. Kitu gani hujaelewa? Jojo, hujaelewa nini? Abigail unasemaje? Unapenda lifestyle yetu, mimi na mume wangu. Amina, asante sana. Haya. Express ndio wiki moja. Express ni wiki moja. Yes, 2 million na kuna masaa 24, 24 hours ambayo inakuwa ni double express 4 million. Ndio hivyo, ndio shughuli za hela. Yaani hizo ndio shughuli za hela hizo. Ndio shughuli za hela Jojo. Kwa hiyo ni hivyo. Ndio hivyo hivyo ulivyoiweka. Yeah, tunatafuta hela ili ziturahisishie maisha. Sio tunakuwa na hela afu tena maisha yetu yanakuwa magumu. Alafu umejaza hela, unaona raha kuziangalia hela zako kama unavyoangalia swimming pool. Unajua swimming pool eh? Maji yamejaa pale unaangalia. Hata udumbukii huko likakupoza, a a. Wewe unaona raha tu kuangalia swimming pool. Kwa hiyo kuna watu wana hela kwenye akaunti zao, wanaona raha tu zile namba zinavyoongezeka, lakini anaishi kwa shida. Yaani anaishi kwa shida. Yaani anapambana na traditional, yani ili mradi tu basi kashazoea dada ni wa kumlipa 30,000. Ah, jamani, maisha yamebadilika. Kama tumebadilisha vitu kibao, tuna magari ya kisasa, tuna simu za kisasa, tuna nyumba za kisasa. Kwa nini usiwe na dada wa kisasa eh? Unakuwa nyumbani kwako kama uko hotelini, unapewa service ya level za juu. Kwa hiyo wale ambao mnaelewa huduma za Za professional, nafikiri mnaelewa nachokisema. Yaani mtu ambaye una exposure, unatembea hata kwenye mahoteli yetu haya makubwa makubwa, unaona jinsi ambavyo watu wanahudumia, wale ambao ni wataalam wa kuhudumia. Hiyo huduma unaileta nyumbani, sio mpaka mara moja moja uende hotelini. Hata kama unaenda hotelini kila siku, lakini kwa nini huduma nzuri ukaikuta hotelini bwana, wakati nyumbani kwako unaweza ukaisogeza? Kwa hiyo ndio hivyo. Karibuni mpate huduma nzuri. Kuna wadada ambao wanajitambua, wanajielewa, wanajua kutoa huduma nzuri kwenye hizi hizi kazi za nyumbani, na wameinvest, wamewekeza. Ehe, wamewekeza eh? Narudia wadada, sio unatamani hela nyingi hujawekeza. Wekeza, wekeza ujuzi. Wekeza ujuzi. Ukiwekeza ujuzi utalipwa zaidi. Nimewatengenezea mwongozo, unataka kulipwa zaidi, mabadiliko yanaanza na awareness. Lazima kwanza upate awareness ya hawa mabosi wanapenda nini, wanataka nini, wana expect nini. Sasa wewe hata awareness huna, alafu eti unataka kujifanya wewe unaweza kutoa huduma bora. Utaitoaje wakati huna idea? Huna idea ya bosi wako anachotaka. Kwa hiyo kwa miaka 15 tumeongea na hawa mabosi, tumekuwekea yale mahitaji yao ya muhimu katika engo zote: mapishi, usafi, malezi, tabia. Ehe, tumekuwekea hapa. Kwa hiyo huu ni mtaala, sio kitabu. Ni mtaala ambao utakupa value kama kweli una nia. Sio kama nawaambiaga wadada, maana mabosi niliwaambia msiwanunulie hawa, mkiwanunulia wataweka kwenye mito au wataweka kwenye mabegi yao ya nguo. Mtu ambaye ana njaa anataka kupandisha thamani, huyo ndio aingie mfukoni afanyeje? Atafute hichi kitu, maana wanalipwa hela nyingi. Kwetu wadada 150,000 ni hela nyingi, hawezi kushindwa kuinvest 50,000 kama kweli anataka ajiboreshe. Kwa hiyo nikamwambia mabosi hawa msiwalee sana kiivo, acha wao wenyewe wajihangaikie. Kuna vitu vingine inabidi wao wavifanye wenyewe kama kweli ni mtu mwenye nia. Akishajiboresha, we utamuongezea mshahara, kwa sababu mtu atakuwa anafanya vitu, anakufanyia vitu vyako vizuri. Yaani we mwenyewe hutataka kumpoteza. Lakini wao wenyewe kama hawataki kujishughulisha, wameweteka tu, wanataka wafanyiwe kila kitu. Bosi naye amnunulie mwongozo. Atautia kwenye begi lake la nguo. Unashangaa mbona habadiliki sasa? Eh? Ndio hivyo. Haya jamani, mimi nafikiri maswali yenu nimejibujibu vya kutosha. Kwa hiyo kwa wale ambao mnahitaji huduma karibuni. Dajoi huwa nakupenda sababu wewe ni mkweli na muwazi mno, na wadada wanatakiwa wakuelewe. Waelewe wasielewe, mimi kwa kuwa ni ukweli. Yaani mimi nachodili nacho ni ukweli. Sasa huo ukweli atakayeupokea utamsaidia, asiyeupokea atapambana na hali yake, kwa sababu wengi ndio hao unakuta wanashindwa kazi, wanaishia njiani. Wengine ndio hivyo, ukiwaambia ukweli wanakasirika, lakini ukweli unamweka mtu huru. Yaani sasa mimi siwezi kwenda zaidi ya hapo, kwa sababu kiwango cha juu kabisa ni neno la Mungu. Neno la Mungu lishakwambia ukweli unakuweka huru. Utaijua kweli na hiyo kweli itafanyaje? Itakuweka huru. Mimi nimeshaamua nadili na kweli tu. Nadili na kweli tu. Nashukuru bosi wangu ni mtu mzuri, ni mtu mzuri. Yaani hata kunigombeza anaogopa, anahisi nitasepa. Nafikiri kwa nini? Yaani mi kwa haraka haraka nafikiri wewe utakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anafanya kazi vizuri lazima bosi wako akae na wewe vizuri. Yaani unamlazimisha bosi kukuheshimu na hivyo kuto kukugombeza ovyo, kubwata. Mabosi ambao wanabwata sana ni wanajua kabisa wewe ukiondoka atampata mwingine hata kukuzidi wewe, kwa sababu huna maajabu. Ndio maana wanakuaga yani wanabwata kweli kweli. Kwa nini? Huna maajabu yoyote, na anajua ukiondoka asubuhi, mchana kashaingia mwingine ambaye huenda akawa bora kuliko wewe. Lakini kwa wewe ambaye unasema bosi wako ni mtu mzuri, anaogopa kufanyaje? Kwa sababu utasepa, mimi nina uhakika kuna kitu cha ziada unafanya.
Kwenye kazi zake. Kwa hiyo hataki kukupoteza, na kwa kuwa hataki kukupoteza, pia wewe umemlazimisha kukuheshimu. Ndio hiyo nasema huu mwongozo, yani unamlazimisha bosi kukuheshimu, kukuthamini na kukulipa vizuri. Kwa kufanyaje? Kwa kazi. Umlazimishi na mitutu na bunduki, unamlazimisha mtu kwa kazi. Mimi kuna watu hawanipendi, lakini nimewalazimisha kuja kufanya biashara na mimi. Wanakuja kuchukua wafanyakazi na wako tayari kulipa hizo gharama zetu. Kwa nini? Kwa sababu ya thamani ambayo ninaitoa. Na ndio maana mimi naweka hizi content ninazoweka, sio mjinga. Najua kuna watu hivi vitu wanavihitaji na hawana pa kuvipata zaidi ya kwa Superwoman. Kwa hiyo mtu hata kama alikuwa hanipendi, inabidi alazimike tu kuja na kufanya biashara na mimi. Why? Kwa sababu ya kile kitu anachokitaka ninacho. Anataka mtu ambaye ni mwaminifu, ni mwadilifu, ambaye atakaa nyumbani kwake na kuleta amani ya nyumba. Na mimi niko pale kusimamia. Ndio maana tunafanya follow up. Na wadada wanajua kabisa ukizingua na sisi tunakuzingua. Kwa hiyo sasa mtu anaona kuna at least kuna assurance fulani na peace of mind. Nani hataki? Ataangalia tu, mimi yule simpendi, eh? Mimi yule simpendi. Kwanza sijui anaonyesha tumbo lake. Mimi tumbo langu linakuhusu nini? Tumbo langu nimeonyesha kwa shida zangu na raha zangu. Wewe unachohitaji ni kile unachohitaji kwa faida yako. Unahitaji dada nyumbani kwako akupe peace of mind, afanye kazi zako vizuri, asiwe muongo, asiabuse watoto, awe ni mkweli, awe mchapakazi. Hayo ndio unayohitaji. Kwa hiyo yale mengine ya kwangu inabidi tu niache nayo. Lakini mimi nahakikisha yale unayoyataka nayafanya kwa ubora. Sasa ndio hicho ninachowaambia wadada, na nyie kazini mfanye the same. Mlazimishe bosi wako akuheshimu, atake astake, akulipe vizuri, atake astake, tena asikuache uondoke. Yaani hakikisha anakaa na wewe, yani kwa gharama yoyote. Ikitokea umeondoka basi tena. Umeona? Kama unasimami, kwa nini wakienda huko wanabadilika na kuwa na tabia mbaya? Sasa si tunawatoa. Kwani wewe hujui hao sijawazaa mimi? Hao wametoka huko na matabia yao. Biblia inasemaje? Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya, wala mti mbaya hauwezi kuzaa matunda mema. Kwa hiyo wadada wanaokuja hapa tayari wana tabia zao ambazo kama wataamua kubadilika, Biblia inatupa chance, inatuambia renew your mind, badilisha mtazamo wako. Kwa hiyo kama wataweza kukubali yale mafundisho yetu, watageuka na kuwa watu wema, watakuwa watu wazuri watakaozaa matunda mazuri. Lakini wale ambao wataendelea kushupaza shingo, Biblia inatumia neno ya ugumu wa mioyo, watabaki na ugumu wa mioyo yao, wakaenda na matabia yao. Hapa hawataonyesha, kwa sababu hapa kituoni kila mtu anakuwaga malaika, kila mtu ni malaika, kila mtu ni mchapakazi. Lakini wanapotua kwenye vituo vyao ndio hapo tunapoanza kufanya follow up. Kwa hiyo labda bosi mwenyewe atufiche, wewe ukificha si hatutajua, lakini ukituambia kuna moja mbili tatu ambayo tunajua kabisa haya mambo hatukubaliani nayo, tunamuondoa, tunakupa dada mwingine. Kwa hiyo sasa utasemaje kubadilika? Nyewe wenyewe mnabadilika kwenye ndoa, itakuwa kwenye kazi za ndani. Wewe mnaoana, mmepeana agano la ndoa, kesho kesho kutwa unasikia mtu kazaa nje ya ndoa, mtu anachiti huko, na ni agano mlifanya kanisani. Itakuwa ni dada wa kazi anayekuja kwako hapo ashindwe kubadilika. Binadamu alichoumbiwa ni kubadilika, lakini unabadilika kuwa mwema, unabadilika kuwa mbaya. Choice ni ya kwako na Mungu alikupa hiyo willpower. Sasa sisi kitu ambacho hatutolerate, utakapobadilika na kuonyesha hayo matabia, sisi tunakuondoa, kwani lazima watu ni wengi. Mimi sina wadada kibao hapa kila siku mnaona jamani kwenye content, au mnaona sura zile zile? Si mnaona sura mpya kila siku? Kwa hiyo ni hivyo, wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Wewe kama unashindwa kubehave na kuwa na tabia nzuri, tutakuondoa tu kwenye mtaji wetu, kwenye mradi wetu, utajichuja. Kwa hiyo sijui kama unasimamia kwa nini, kwa nini, kwa nini nini. Yaani hilo ni swali la kijinga kabisa. Ndio maana tunasimamia, ndio maana tukaweka kuna utaratibu wa replacement. Why? Kwa sababu tunajua binadamu can change.
Mwanadamu ni mwanadamu tu, anaweza kubadilika, anaweza kugeuka. Ndio maana tunaweka hiyo replacement. Tuna kitu kinachoitwa replacement kwenye mikataba yetu. Sasa tungekuwa tunajua hawa watu ni 100% malaika, wamekamilika, hawatabadilika, kuna haja gani ya kuweka replacement? Tumeweka dhamana. We unataka kazi na sisi, kufanya kazi na sisi, lazima uweke hela, utaweka mzigo, mishahara yako ya kwanza kwanza ile, sisi tunakuwa benki yako, unaiweka hapa ofisini kwetu, unamaliza mwaka ndio tunakurudishia. Why tumeweka hicho kipengele? Kwa sababu tunajua kuna hayo mabadiliko, kuna hivyo kugeuka geuka, kuna watu kutokuwa waaminifu, wanakuja hapa na ngozi za kondoo, lakini ndani kumbe ni mbwa mwitu. Kwa hiyo hivyo vyote tunavijua, tumevistadi, ndio maana tumeweka hayo mazingira. Kwa hiyo hilo swali halina maana yoyote, au kama lina maana basi ufafanuzi wake ndio huo. Kumsimamia mtu mzima aliyelelewa na watu tofauti ni kazi sana, wanavaa ngozi za kondoo. Yes, ndio nachojaribu kusema hapa, lakini sisi sasa ndio tutawachuja kwa mtindo huo. Tunawachuja kwa mtindo kwamba Biblia inasema utawajua kwa matendo yao. Hapa watakuja kwa sababu hawakai muda mrefu sana, watajificha kwenye hizo ngozi za kondoo. Lakini mtu ambaye anafanya kazi na sisi, unaenda kulala? Kwenda. Haya. Mtu ambaye atakuja hapa akajificha ficha, akaficha makucha yake, tutamgundua tu. Ndio maana sisi bosi anapochukua dada kwetu tunafunga ndoa ya mwaka mmoja, sio tunakupa dada afu tumepotea. Kwa hiyo kosti zetu ni zinahusisha na ule ufuatiliaji kwamba throughout mwaka mzima tunataka kuhakikisha huyu dada bado anaendelea kutoa huduma nzuri, hajajisahau, anaendelea kujiboresha, anatoa huduma iliyokuwa inatarajiwa. Sisi ndio system yetu. Okay, na pale ambapo anaonyesha kubadilika tunamtoa. Si content hizo tunawaletea. Mtu kakaa miezi 3 kabadilika, mwingine kakaa sijui miezi 10 kabadilika. Wanakuja kuharibikia ukubwani kama bamia. Hongera dada, binafsi nakupenda. Asante sana Tumaini. Nakupenda Madam Joyce, uko very open, wema, asante sana. Uwazi ndio dawa tu. Bila uwazi hapa mimi ningekuwa na mimi na stress. Nilisema mimi stress ya mtu sibebi. Hapa ijulikane nani ni nani. Kama mimi nina makosa yangu basi na mimi yangu yaonekane. Yaonekane. Haya, mimi nafikiri ni waage sasa jamani. Nimeshajibu vya kutosha. Umesuka wapi? Njoo DM nitakutumia namba. Mama, jamani, mama ajaye, mume wangu alisema hapendi neno ya kijacho kama kitu. Huyu ni mtoto, kwa hiyo tusimseme kijacho. Si tumesema ajaye. Baba yake kasema kabisa hataki mwanae aitwe kijacho, sio kitu. Ni mama ajaye. Nakupenda sana Teddy, asante. Asante. Basi tuagane, nafikiri tumeongea, tumezungumza vitu vya msingi. Mary, unataka kuuliza nini? Kama hilo swali nishazungumzia, utakuja kuangalia replay. Mimi nilikuja juzi, ulinipa mwanga fulani, nahisi nitakuja suni. Haya, kazi yangu ni kutoa mwanga. Umeona hilo neno ulotumia? Biblia inasema sisi ni taa ya ulimwengu. Sisi ni nuru ya ulimwengu, chumvi ya ulimwengu. Kwa hiyo nashukuru kama ulikuja ukapata mwanga. Ya, hiyo ndio kazi niliyotumwa kuifanya. Ya. Nisiondoke jamani, tutalala hapa na majukumu mengine. Ulale salama, Mungu akutunze. Caroline, asante. Tulale dada, kesho zoezi kabisa kabisa. Wala sio uongo, maana zoezi limepamba moto. Sisi tuliambiwa ukiwa mjamzito ndio unatakiwa ujilegeze kama mgonjwa. Mimi naamini ukiwa mjamzito ndio unahitaji nguvu, yaani unahitaji kujiandaa mapambano. Kwa hiyo sasa zoezi ndio limekolea kabisa, najiandaa kwa ajili ya kupokea ajaye, si ndio eh?
Sijaanza na wewe toka mwanzo, ndo maana nataka kuuliza. Basi uliza kweli. Ehe, Neema, sijui kweli hiyo umesema ya nini? Haya, unayeuliza nakupa dakika 2 uulize, ila kama ni swali ambalo utahusisha nilichokiongelea sintajibu, nitakwambia uangalie baadaye kwenye replay. Say hi to Ajae. Ehe, ewa Ajae. Yaani I wish hapa ningekuwa nimevaa nani chini na juu. Hapa nimevaa gauni, kwa hiyo siwezi yani ningefunua mi tumbo langu. Na kuna watu wana pressure. Kuna watu wanapata pressure nikifunua tumbo langu. Ngoja nikiwa live nimevaa juu na chini, nitampa hai hapa hapa ukiona. Okay? Usiku mwema, kapumzike, kampumzishe huyo ajae. Sawa Angel, asante. Haya Caroline, bye, tushaagana. Haya, wewe unaisema una maswali, sioni swali lako likija. Nikwambia nakupa dakika 2 kama una swali ambalo sijaliongelea. Zuu, nakupenda pia, asante. Yani raha yako, you are very positive. Mama yangu wewe usipokuwa positive na maisha yenyewe haya, si utakufa kabla ya siku zako eh? Unatembea kilomita ngapi? 10. Natembea kilomita 10. Nakupenda wewe na huyo ajaye wetu. Amina, nashukuru, nakupenda pia. Tino, shikamoo. Marahaba. Shikamoo bosi. Marahaba. Jamani, wewe wa maswali umekimbia. Haya, mi naondoka, ila hii video nafikiri nitai download niiweke tena. Kwa hiyo kwa kuwa umeingia sasa hivi utapata muda wa kuiangalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nafikiri kuna kitu huko utakutana nacho. Haya jamani, nawapenda sana, mwe na usiku mwema ya kesho tena nayo ni siku, tukutane kwenye live nyingine. Lakini wale mnaotaka kulipwa zaidi, msisahau mwongozo huu hapa. Unataka kulipwa zaidi, ongeza maarifa, ongeza kitu kichwani. Ukiongeza maarifa utaweza kufanya kwa ubora, lakini huwezi kufanya kazi kwa ubora kichwani huna kitu, giza. Kwa hiyo unaweka mwanga, unawasha mwanga, na hii baada ya kuwasha mwanga unaanza kufanyia kazi. Baada ya hapo, ndugu yangu, nakupa miaka 2 3, wewe utakuwa unalipwa hela nzuri kabisa popote pale utakapokuwa unafanya kazi. Okay? Mwisho kabisa, hii maendeleo ni mimi. Jamani, wale ambao mna vijana mnaowalea, kama ni mashuleni, kama ni vyuoni, tunatakiwa tukawasaidie vijana waweze kujenga tija. Vijana wanapokuja mtaani wasije na vyeti vyao kwamba tu yuko na cheti cha degree kamaliza, thamani hawezi kuongeza. Hii hapa ni mradi ambao utasaidia vijana wanapokuja mtaani, wanakuja kuonyesha thamani, wanakuja kuproduce, hawaji kutegemea ajira, wanakuja kutengeneza ajira. Sawa jamani? Haya, hii ni kwa vijana ambao wako mashuleni kule mnakowaandaa. Kama ni sekondari itakuwa nzuri, sekondari na vyuo vikuu. Kwa hiyo nakaribisha wadau wote ambao mko na vijana wa sekondari, wa vyuo vikuu. Jamani, I'm here to help them. Niko hapa kuwasaidia, kuwa mentor, kuwasaidia kuwa train, kuwasaidia watoe fikra za kimaskini za kuja mtaani na kufikiria ajira, ajira, ajira. Waweke fikra za kimaendeleo. Wakija huku wanaproduce wao ajira, wanatengeneza ajira. Maendeleo ni mimi, kutoka dada wa kazi mpaka CEO. Wewe niwatengenezee ma CEO wa kesho, sawa jamani eh? Yeah. Kwa hiyo karibuni sana, tukutane tena kesho.